Karibu mtazamaji wa MCL Digital, ikiwa ni Septemba 19, ni asubuhi nzuri na kukaribisha katika MCL Magazetini kama ilivyokuwa kawaida, na mkononi mwangu tayari nimekamata magazeti matatu ambayo yanachapishwa na kampuni ya Mwananchi Communications Limited. Hapa nazungumzia gazeti la Mwananchi ambalo kwa leo mtaani kwako muonekano wake ni kama huu unavyoonekana. Vile vile nina gazeti la Thecitizen ambalo pia unalipata kwa lugha ya Kiingereza. Leo mtaani kwako linaonekana kwa sura hii hapa unaiona. Vile vile nina gazeti lenye kukata kiu ya burudani na michezo. Nazungumzia gazeti linaloongoza kwa michezo Tanzania na kwingine kote, gazeti la Mwanaspoti. Moja kwa moja tuanze kuviangazia vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti haya matatu. Tukianza na gazeti la Thecitizen. Kichwa chake kubwa cha habari kinasema serikali yaitolea macho dili la bilioni 500 kutoka kampuni ya Vodacom. Serikali yaitolea macho dili la bilioni 500 kutoka kampuni ya Vodacom. Ni maandishi makubwa hapo ambayo ni habari imepewa kipaumbele katika gazeti letu linalochapishwa kwa lugha ya Kiingereza, gazeti la Thecitizen. Kama ukishuka chini unaona hapa katika habari picha ni baadhi ya Watanzania mamia waliojitokeza katika upimaji bure wa macho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambayo ilikuwa ni kama sijakosea, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Wengi sana walijitokeza kwa sababu ilikuwa ni NGOs zimejitolea kufanya vipimo vya macho bure. Chini hapa kuna kichwa kikubwa cha habari kinasema Acacia yaachana na ofisi yao ya London. Hii ni baada ya kampuni ya Acacia kununuliwa na kampuni ya Barrick. Hizi ni baadhi ya habari ambazo unaweza kuzipata katika gazeti la Thecitizen, ambapo hizi ni dondoo tu nimekupa, lakini kwa habari nyingine nyingi ambazo zinazopatikana katika gazeti la Thecitizen kwa lugha ya Kiingereza, kuna habari pia vile vile za michezo. Pata nakala yako asubuhi ya leo ili uweze kupata habari nyingine nyingi. Tukiachana gazeti la Thecitizen, moja kwa moja niligeukie gazeti la Mwananchi ambayo leo linaonekana hivi. Kichwa cha habari kinasema kikubwa, njaa ya Makonda yazua mjadala. Imezuaje mijadala? Ni njaa ipi? Kamata nakala uisome kwa makini kabisa habari hii, utapata majibu ya maswali yote ambayo unajiuliza. Chini hapa kuna habari nyingine nasema, mahakama yamgeuzia kibao mkuu wa wilaya. Ni mkuu gani wa wilaya? Kamata nakala yako ya Mwananchi ili uweze kuisoma kwa kina, uweze kufahamu nini kinakusudiwa na ni mkuu wa mkoa yupi. Bomoa bomoa Tanga kuacha kaya 300 bila makazi kuendelea tena leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Kwa ukamilifu wa habari hii kamata nakala yako ya Mwananchi. Ripoti maalumu ya Wahadzabe waomba katiba itamke kuhusu mahitaji yao. Hii ni ikiwa ni sehemu ya pili. Vile vile makala hii ripoti hii maalumu inapatikana katika ukurasa wa 8. Chini kabisa hapa kuna habari ya utawala, wadau wachambua viongozi kutohimili kasi ya JPM. Ukurasa wa 5 habari hii utaipata. Wadau wachambua viongozi kutohimili kasi ya JPM. Pata nakala ya Mwananchi asubuhi ya leo ili uweze kuisoma kwa kina. Vile vile hapa kuna habari nasema jukwaa la fikra la Mwananchi kufanyika leo. Kama unavyofahamu mtazamaji wa MCL Digital, Mwananchi kuna jukwaa la fikra leo ambalo litaanza majira ya saa 2 saa 3 pale Kisenga Hall maeneo ya Millennium Towers. Kwa hiyo sio vibaya, wadau wote wa elimu watakuwepo pale na wewe.
Unatakiwa ufike pale na vile vile ufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook kwa maana Instagram pamoja na Twitter, vile vile YouTube itakuwepo live, vile vile na vituo mbalimbali vitakuwepo live. Hii ni habari ambayo inapatikana katika gazeti letu la Mwananchi. Usisahau pia gazeti la Mwananchi kuna habari za michezo zipo nyuma. Kwa hiyo sio vibaya ukakamata kopi yako ili uweze kupata utamu wa habari hizi ambazo umezisikia na ambazo hujazisikia. Tukikamilisha uchambuzi wa magazeti kwa habari za michezo na burudani, na likamata gazeti la Mwanaspoti. Hili hapa gazeti la Mwanaspoti. Boko avuruga mbinu za Aussems. Huyu ni captain wa Simba John Raphael Boko. Kichwa cha habari kinatuambia Boko avuruga mbinu za Aussems. Aussems ni kocha wa Simba. Boko amezivurugaje hizi mbinu za Aussems, amezivurugaje Boko? Pata nakala yako ili uweze kufahamu. Pembeni hapa kuna picha ya Mbwana Samatta, alafu kuna maandishi anasema Samatta atanua rekodi zake UEFA. Kama tunavyofahamu mtazamaji wa MCL Digital, Mbwana Samatta ambaye anachezea klabu ya Genk ya kule Ubelgiji, klabu yao ilifanikiwa kwenda katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, na vile vile Mbwana Samatta juzi ilicheza mechi yao ya kwanza, lakini ilipoteza kwa mabao mengi, lakini Mbwana Samatta alifanikiwa kufunga goli moja. Nadhani ukipata nakala yako ya Mwanaspoti utaweza kuisoma kwa kina. Pembeni hapa namuona Mwinyi Zahera, kocha wa Yanga, vile vile namuona David Molinga hapa. Kichwa cha habari kinasema Zesco kazi wanayo, Zahera akesha akipika mabao. Zesco kazi wanayo, Zahera akesha akipika mabao. Kama unavyoona hapa katika habari picha, anatoa maelekezo nini kinatakiwa kifanyike. Chini hapa mastaa wawekwa kikao kambi noma, walioimaliza rola kutua Zambia kimafia. Kama unakumbuka Township Rollers walifungwa na Yanga kule kwa goli moja na ikapelekea Yanga kupiga hatua katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Sasa wale walioimaliza Township Rollers wameshatua kimafia Zambia kwa ajili ya kuimaliza Zesco. Kwa habari hiyo nzuri tamu ambayo inafurahisha, kamata nakala yako ya Mwanaspoti. Tukimalizia, wazee wa kazi Master Bongo Ulaya siri hii, pata nakala yako. Mo afanya ukweli huko Simba. Hii nadhani ni kuhusiana na uwanja wa Simba kule Boko unavyoendelea, maana kuna picha hapa za uwanja unafyekwa. Kamata nakala yako upate habari hii kwa kina. Kimataifa, Europa leo inaendelea, Manchester United iko uwanjani anacheza na Astana, vile vile Arsenal yupo uwanjani. Mtazamaji wa MCL Digital, habari ni nyingi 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 ambazo na zenyewe zote ni tamu, kila unayogusa unaiona ni tamu. Kwa kifupi, kamata nakala ya magazeti haya matatu na kusudia gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti ili uweze kupata habari hizi kwa kina. Langu jina niite Miraji Abdallah, nikikuletea uchambuzi huu wa magazeti. Usikose kutembelea katika website zetu, kwa maana website ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na ya Mwanaspoti, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nikutakie asubuhi njema. Asante.